Start recording. Nasikia jo Buruklyn wamedrop manze. Ndo naona 12 hours ago. Acha tusikie jo. Tuache mambo mingi. Mambo mingi ama ndo ituache. Ama mambo mingi ndo ituache. Endeleeni kusubscribe jo.
Ukinikosa Habana niko bar next door, kam Kiambu ku.
Ukinikosa Habana niko bar next door. Eh, hizi ni promo za maclub nini?
Ukinikosa Habana niko bar next door, kam Kiambu ni kuchore form 521 ndo formation, leo tunatavibadi ndo occasion.
Lakini tena unajua pia hao marapa wananiningi wanaanzanga kurap hivi ndo pia wapate deals hizo mabukla. Ndo wapate pia madeals huko mabukla, wamekuwa booked. Wakuwe booked the whole summer man, the whole. Nimeona niwache nifunge hapo. Kweli ni mlango.
Ah, ndoyo location kona jo utalala usitoke bro, na madem jo ni wengi usitoke ngo. Ai, usitoke ngo. Ah, tuko nje, tuko outside, aluta leo tuna party all night, aluta
Ingoma inakaa ni kama ni vako tu ya party.
Aluta leo tuna party all ai,
Hiyo vako za party wananga baadhi.
Aluta leo tuna party all night, aluta leo tuna party all night, madem na machali party all night. Leo siku, leo siku tuko form wapi? Leo siku
Naona wanatafuta club banga.
Tuko sherehe wapi? Leo siku, leo siku tuko bash wapi? Leo siku
Wanatafuta club banga sio?
Cheki leo siku, leo siku tuko form wapi? Leo siku, leo siku tuko sherehe wapi? Leo siku, leo siku tuko bash wapi? Leo siku, leo siku.
Ukionanga by this just stopisha kukuelezea kitu ama kuongelea in between ya kitu. It's either hiyo part yao msee ilikuwa tu polite. I did not have anything. Siwezi sema good or bad. But iko tu polite. Si ati pia nimesema sio mbaya.
Outside, aluta party all night, aluta party all night, aluta party all night. Tuko nje, outside, aluta party all night.
Ah, sasa wametafuta sijui hii sound ndo gani? Hii sound sijui ni ya
Party all night.
Aluta leo tuna party all night. Siko home na tafute outside.
Hey.
Fine biz wa poa wana slide. Nimerudi soko ntafuta my size ha.
Unajua kile nimerealize walai, na si ati kuglaze or anything. Mr. Right ni mkali kuliko AJ walai. Acha tu niseme ukweli, Mr. Right ni mkali kuliko AJ. Na mnichukue vile mtanichukua, lakini pia si ati na hate on AJ. AJ ni deadly. But kuna difference. Kuna difference.
Side. Fine biz wa poa wana slide. Nimerudi soko ntafuta my size ha. No sleep na party all night. Tuko Ngong Road bro na kam hizo sides. Wine tits, my shots siwezi mind nikiseti hii poa wana slide. Nimerudi soko ntafuta my size ha. No sleep na party all night. Tuko Ngong Road bro na kam hizo sides.
Okay.
Wine tits, my shots siwezi mind nikiseti hii foreign I go blow my mind. Press gas hadi West. Lenga amekam na mabesti junction. Na wapika hapo prestige. Vele unapiga hizi shots baby girl utableki. Na die energy drink leta Pepsi. Na jiki
Ama nyinyi niambieni nani ni mkali kati ya Mright na AJ? Nakumbuka kuna time nilisemanga nani ni mkali kati ya Wakadinali wase watatu. Mkasema wote ni the same. Sasa niambieni kati ya Buruklyn Boyz hawa wase wawili nani mkali? AJ ama Mr. Right? Personally Mright. Na si ati mnifuate mseme pia Mright.
Kill hizi drinks na break zimenishika kudada deki ya lita leo tuna party all night.
Naweza sema AJ pia ni
Tuko nje, tuko outside, na party all night, na party all
But funny, it's not a funny thing, but this is actual facts. AJ ndo aliniintroduce ile 58, hiyo sauti yake ndio ilifanya John kamjua. Like hiyo ndio ilifanya nikadiscover Buruklyn Boyz. Na ilikuwa ni nine something, ile ngoma ya kwanza, si ya kwanza of course, but ile ngoma iliwatoa block.
Na party all night, tuko nje, tuko outside,
AJ ndo alifanya nikajua Buru.
Na party all night, Party all night.
Sauti yake deadly mbaya. Amapiano vibe.
Leo siku tuko bash, leo siku, leo siku.
Eh.
Tuko sherehe wapi?
Kama ni polite.
Leo usiku.
Hawezi sema anything.
Leo usiku. Leo usiku. Leo usiku.
Na watu wa Banos.
Leo usiku. Leo usiku.
Rada ni gani, Jo?
Tuko sherehe wapi? Leo usiku. Leo usiku. Leo usiku.
Club Promoters, niiteni hata siku moja mnilipe kwa hizo events. Ni pull up. Ni create vlog moja hatari.